Novemba 16 mwaka 2001 ilikuwa ni birthday yangu, yaani siku yangu ya kuzaliwa, nikiwa jijini Arusha. Nilikuwa mimi, baba, mama pamoja na ndugu zangu, my siblings, tulikuwa tuko sitting room, tulikuwa tunafurahi tu. Ilikuwa ni masaa machache baada ya kumaliza kula keki pamoja na kuzima mishumaa. Sikwambii nilitimiza miaka mingapi, lakini bado nilikuwa mtoto mdogo sana, yaani wa shule ya msingi. Ilikuwa ni siku ya furaha tena sana, lakini ikumbukwe miaka ile kwa kweli TV ilikuwa ni adimu. Kama ulikuwa na TV kwa kweli ulikuwa ni mtu ambaye unajulikana sana. Yaani hata kijiji kizima kinaweza kikaja nyumbani kwako kuangalia TV kwenye mwaka wa 2001. Nilikuwa nimekaa na familia yangu, watoto tulikuwa tunakaa tunataniana, huku wazee pia wakipigiana story, sijajua ni story gani walikuwa wanapiga, lakini nachokumbuka walikuwa wanacheka sana. Mzee akawa ameshika gazeti, ile gazeti mama akampokonya. Ile gazeti alikuwa amechorwa mdada mzuri sana. Huyo mdada anajulikana kama Agbani Darego. Kama wewe ni mkongwe utakuwa ushawahi kumsikia huyo mtu au unamfahamu kabisa. Ni binti wa Kinigeria. Mwaka 2001 alikuwa ameshinda umisi. 2001 alikuwa Miss wa dunia kwa kifupi. Akawa ameingia kwenye historia ya kipekee, sitaki kumfafanua kwa sababu siko kwa ajili yake, lakini ilikuwa ni siku ambayo ameshinda umisi tarehe 16 mwezi wa 11. Mama yangu akaniambia, unamuona huyu binti? Nikamwambia ndio namuona. Ni binti mzuri sana na leo ni siku yake ya kipekee, ameshinda umisi, amekuwa Miss dunia. Yaani si nikwambiaje, yaani mlimwendo wa kidunia, Miss World. Kwa hivyo na kutazamia na wewe uje kumuoa mwanamke aliyefanana kama huyu. Mwanamke mzuri, mwanamke anaonekana, yaani mwanamke anavutia, sio mnene sana, sio mwembamba sana. Hivyo simaanishi wanawake wanene sio wazuri. Binafsi yangu napendaga wanawake wanene, lakini kuna mtu anapendaga wanawake wembamba, lakini kuna mtu anapenda wanawake wa wastani. Kwa hiyo wanawake wote wako sawa, lakini kwa maoni ya mama yangu alisema yule mwanamke ni mzuri sana. Kwangu mimi kama mtoto wa kiume ninayemwamini mama zaidi, yaani watoto wa kiume sijui hata wa kike, lakini kwa watoto wa kiume tunawapenda sana mama zetu, yaani tunawaamini sana, yaani si nikwambie hivyo. Kwa hivyo nilimwamini mama, lakini kwa mwaka huu japokuwa nilikuwa mtoto, nilikuwa na daftari langu moja ambalo sikupenda sana kulitumia kwenye masuala ya shule. Nilikuwa naandikia vitu vyangu vya muhimu. Hivyo nikachukua jina la huyu binti nikaenda kuliandika kwenye diary yangu. Nilikuwa naita diary, lakini haikuwa na hadhi ya kidiary, ilikuwa ni kama daftari tu. Nikaandika ile jina la mlimwende huyu. Yes. Miaka ikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda, akilini nakumbuka tu jina la huyu binti, Agban Darego. Agban Darego. Yaani nilikuwa natafuta tu muda ufike nije kupata mwanamke mzuri anaonekana kama huyu. Kwa kweli alikuwa mweupe kama unaofahamu wa Nigeria, ni weusi kama sisi wa Afrika wenzetu, lakini pia mimi alinivutia kwa kweli. Kwa hivyo nikachukua ile picha kwenye gazeti nikaenda kuibandika kwenye diary yangu ili tu nimkumbuke. Kila mwanamke toka anasoma shule ya msingi nikimwangalia namfananisha na huyu. Hiyo iliniathiri kwa kiasi kikubwa kisaikolojia. Ilinifanya kila mwanamke ninayemwona mwembamba anayefanana na Agban kumfananisha na mpenzi wangu wa ndotoni. Kwa hiyo kila mwanamke nikiona nakaribia sifa za Agban, nitafanya juu chini awepo rafiki yangu kwa namna moja au nyingine. Nilipambana sana kwenye hili. Hii hapa iliniathiri kwa kweli, na narudia tena, iliniathiri sana. Mpaka namaliza shule ya msingi nilikutana na binti mmoja tu ambaye alikuwa naweza kumfananisha na Agban. Japokuwa sikuweza kumwambia chochote, bali niliishia tu kuwa rafiki yake, nikimaanisha toka tunamaliza shule ya msingi mpaka naingia sekondari sikuwahi kuongea naye chochote kuhusiana na masuala ya mahusiano, kwani nilikuwa muoga sana. Japokuwa tulikuwa na ukaribu mzuri sana. Nilivyoingia tu sekondari, kwa kifupi, tukahama shule tofauti, hata ukaribu wetu ukapotea kabisa, sio kupungua tu. Sekondari toka naanza form 1 mpaka namaliza form 4 sikuwahi kukutana na binti yeyote ambaye alinivutia Hata kumkaribia Agbani au shule ya msingi yule binti ambaye alikuwa amefanana na Agban. Kwa kweli niliishi maisha kama hayo. Kwa hiyo mimi toka niingia form 1 mpaka namaliza form 4 nilikuwa single. Naweza nikasema hii ni moja ya sababu iliyonifanya nikafaulu vizuri. Niliendelea na kidato cha 5 na 6 baada ya kufanikiwa kufaulu vizuri, japo sikuamini kama nilifaulu, maanake mtihani haukuwa mrahisi. Maisha yaliendelea. Nikuvushe tu high school, yani kidato cha 5 na 6, nilipofika huko sikuwa mtu wa kuchepuka, nikimaanisha sikuwa mtu wa kuingia kwenye mahusiano, japo shule yetu pia kulikuwa kuna wanawake. Niliishia nikiwa single. Lakini sasa nilifaulu vizuri, naweza nikasema kwa alama nzuri za kwenda chuo kikuu. Jambo zuri ambalo nakwambia good news ni kwamba nilifaulu vizuri sana. Baada ya kufika chuo, nikuvushe tu hadi chuoni. Baada ya kufika chuoni ilikuwa ni hali tofauti. Nilipangiwa chuo kizuri kwa kweli, sitaki kusema ni chuo gani, lakini kwa anayenifahamu anajua nilisoma chuo gani, lakini hapa hapa Tanzania. Chuo kizuri kinachoheshimika duniani, sio Tanzania tu. Nafikiri ushakifahamu au umeshawahi kukihisi. Nilisoma pale, lakini naweza nikasema sikuwa mtu mwenye bahati. Nilikutana na binti wengi sana pale kwenye chuo chetu. Wanawake ni wazuri kwa kweli, mpaka nikaanza kuchanganyikiwa. Nilikutana na binti mmoja ambaye kafanana Agbani vizuri sana, yaani ana zile sifa zote. Nakumbuka maneno ya mama yangu yananijia akilini. Ukikuwa mkubwa mwanangu, tafute mwanamke mzuri anayevutia kama Agban Darego, kwa sababu Agban Darego amekuwa Miss Dunia, lakini pia imeadhimishwa siku ya birthday yako. Na kushauri na kuombea mwanangu upate mwanamke kama Agban Darego. Kwa hiyo haya maneno yalikuwa yananijia akilini sana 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 sana, yananijia mpaka kila mwanamke nikimwangalia namfananisha tu Agban Darego. Nilikuwa na ile diary yangu, yaani kidaftari changu kilichochakaa, lakini ile picha ya Agban Darego bado inaonekana vizuri sana. Niliitunza sana, ikawa ni kama sehemu ya ndoto zangu. Nilikutana na mwanamke ambaye nimekuambia kuna mwanamke ambaye nimekutana naye ambaye alikuwa anafanana sana Agban Darego. Kwa hiyo mwanamke kwa kweli alikuwa na vigezo karibia nusu ya vigezo vya Agban Darego. Good news ni kwamba vigezo vimetimia. Bad news ni kwamba alikuwa amenizidi kila kitu. Alikuwa amenizidi umri, kwani sijafahamu umri wake halisi, lakini kimuonekano anaonekana kanizidi umri. Cha pili ni kwamba mimi naanza mwaka wa kwanza, lakini alikuwa yuko mwaka wa 4, kozi tofauti. Mimi nilikuwa nachukua kozi nyingine naye anachukua kozi nyingine, yaani ya sheria. Anasoma miaka 4 kwenye degree yake, na yeye sasa alikuwa yuko mwaka wa 4 vile vile, alikuwa anamaliza muda sio mrefu vile vile. Mimi ndo naanza safari. Nitapata wapi uthubutu wa kufuata mwanasheria huyo ambaye amefanana sana Agban Darego, mwanamke wa ndoto zangu, lakini kanizidi kila kitu. Cha zaidi ni kwamba alikuwa anakuja chuoni na gari. Hata kumuona tu ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, lakini nilisema ni lazima nimpate binti huyu iwe iwavyo. Usikose part 2. Namba zangu ni 0758018597. Usikose part 2, lakini pia ingia Play Store, pakua Kulaya Simulizi app, utapata simulizi zaidi ya 60. Lakini pia ukiingia YouTube utapata channel yetu ambayo inaitwa Kulaya Simulizi, au channel private inaitwa Emanuel Kulaya. Unaweza kusubscribe zote kupata simulizi kwa wakati. Nikwambie tu sina la ziada, tutaonana tena katika part 2 very soon. Thank you.